Akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amosi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hautapona. Tu. Basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, E Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. 4. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu. 7. Jambo hili liwe ishara kwako itokayo kwa Bwana, ya kuwa Bwana alitimiza jambo hili alilolisema. 8. Tazama, nitakirudisha nyuma kivuli madaraja 10 ambayo kilishuka juu ya duara ya Ahazi kwa sababu ya jua. Basi jua likarudi daraja 10 katika dira duara. Sorry, katika hiyo duara ambayo limekwisha kushuka. Mstari wa 6 unasema, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu. Yasema hivi mstari wa 5, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15.
Jambo la kwanza Mungu anasemaje? Kuna kitu nataka ushike hapo verse 5.
Nimeyasikia maombi yako
Una? Ehe.
tu, nimeyaona machozi yako.
Ehe.
Ya tatu,
Kwa hivyo jambo la kwanza Mungu
ameyasikia na kuyaona.
amesikia na kuyao. Endelea.
Ya tatu, nitaziongeza siku zako,
Haya, siku zako zitafanya nini?
nitaongezeka.
Haya, jambo lingine aliambiwa mstari wa 6.
Nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu.
Ameahidiwa mambo ngapi?
Tuseme ni matano. Nitauokoa mji huu na nitaulinda mji huu, tuongeze kwa yale matatu yako hapo juu.
Ehe. Ehe. Ya. Haya, twende 39. Hapo ni urafiki unafanya kazi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ehe. Sikia uadui vile utafanya kazi.
In chapter 39
Ni bado Hezekia na Mungu sasa.
from verse 1 inasema hivi,
Na mtu mwingine wameingiza hapo eh? Hezekia pale walikuwa na nani?
na Mungu peke yake.
Na nabii eh? Watatu eh? Hapa sasa Hezekia ameingiza mtu mwingine. Kumekuwa na Mungu na nabii sasa. Wamekuwa wangapi? Waine. Sasa hapa 39 wako waine Hezekia, jamaa anaitwa Merodaki Baradani na Isaia nabii si bado wametumwa na Mungu bado yuko wapi? Hao ni watu wanne, lakini 38 ilikuwa watatu. Hebu nisomee 39.
Wakati huo Merodaki Baladani mwana wa Baladani mfalme wa Babeli alipeleka barua na zawadi kwa Hezekia, kwa maana amepata habari kwamba amekuwa hawezi na kwamba amepona. Hezekia akawafurahia, akawaonyesha nyumba yake yenye vitu vyake vya thamani, fedha na dhahabu na manukato na marhamu ya thamani, na nyumba yote yenye silaha zake za vita na vitu vyote vinavyoonekana katika hazina zake. Hapakuwa na kitu nyumbani mwake wala katika ufalme wake asichowaonyesha.
Ndipo Isaya nabii akamwendea mfalme Hezekia akamwambia, watu hawa walisema nini? Nao wametoka wapi kuja kwako? Hezekia akasema, wametoka katika nchi iliyo mbali, wakaja kwangu toka Babeli. Ndipo akasema, wameona nini katika nyumba yako? Hezekia akajibu, wameviona vitu vyote vilivyomo nyumbani mwangu, hapana kitu katika hazina zangu nisichowaonyesha. Ndipo Isaya akamwambia Hezekia, basi lishike neno la Bwana wa majeshi. Tazama, siku zinakuja ambazo vitu vyote vilivyomo nyumbani mwako na hivyo vilivyowekwa akiba na baba zako hata leo vitachukuliwa mpaka Babeli. Hapana kitu chochote kilichosalia, asema Bwana. 7. Na baadhi ya wana wako utakaowazaa watakaotoka kwako watachukuliwa mbali, nao watakuwa matowashi katika nyumba ya mfalme wa Babeli. Ndipo Hezekia akaambia Isaya, neno la Bwana ulilolinena ni njema. Tena akamwambia, maana itakuwapo amani na kweli katika siku zangu mimi.
Ya, Bwana Mungu akalibariki neno lake. Sifa na utukufu zimrudie. Baba, mbele zangu kunayo matoleo, kunazo dhabihu ambazo tumekuja kukuabudu nazo. Naomba ukatubariki Bwana. Naomba ukarudi kwenye mifuko yetu katika source of our incomes, utubariki Baba, tulinde na yule muovu, wacha baraka zetu zikatufikie, maana una uwezo wa kutulinda. Kwa jina la Yesu Mwokozi tumeomba tena tumeshukuru. Amen. Mungu awabariki na mtendewe mema in Jesus mighty name. Yeah, Bwana Yesu asifiwe. Kuna maandiko ambayo unasikia tumesomewa na imerudiwa mara mbili tatu about Isaiah 38 na Isaiah 39. Ni message mara ngapi? Isaiah 38 iko na message ya mbaya, lakini Mungu ameisolve. Bwana apewe sifa. Maana anaambiwa utaku, lakini Mungu amekuja amefanya nini? Ameshughulikia. Bad report hazitakosa in our lives. Habari mbaya haitafanya nini? Lakini yoyote ambayo si mapenzi ya Mungu, kama unakaa na Mungu, haitafanya kazi katika maisha yako. Tuko duniani ambayo iko na mashida. Amen. Tuko duniani ambayo unaweza kutana na anything. But kama si Mungu ameruhusu, amen, kama si Mungu hata ingine ameruhusu, kuna mengine anaweza yafanya kuwa mepesi. Kwa maana hata ile ugonjwa Mungu hakuambia Isaia, mwambie ati ni shetani anamuua. Alimwambia ile ugonjwa uko nayo haufanyi nini? Hauponi. Kwa hivyo hata Mungu alikuwa anajua ile ugonjwa iko na nani? Na Hezekia. But kwa sababu Hezekia alikuwa mtu anaguza roho ya Mungu sana. Na ningekuomba miaka ile utakaa, using'eng'ane kuguza watu, using'eng'ane kuguza viongozi, using'eng'ane kuguza pasta. Tamani uwe mama, mzee, kijana ambaye ni mtu wa kuguzaga Mungu. Sijui kama umenielewa. Ugerie ũrĩa ũrĩhutagia ngoro ya Ngai. Ujaribu sana vile utakuwa unaguza nini? Roho ya Mungu. Kwa maana kuna mambo itakuja na Mungu atakushindania kwa sababu ya relationship yako na yeye. Hezekia ni mfalme. Hezekia sio priest. Hezekia si mzee wa kanisa, si deacon, Bwana apewe sifa, si nabii, but alikuwa mfalme. Na katika ufalme wake hakusahau kuguza roho ya Mungu kwa vyovyote na kwa lolote. Ukiona umepangiwa ati unakufa leo na ugeuze hiyo kifo, na si daktari wamesema, ni Mungu. Ni Mungu mwenyewe amesema unakufa leo. Lakini muongee na Mungu hiyo kifo aondoe. Hapo inabidi uwe urafiki huo wa mko na Mungu uko ndani sana.
Na ningewaomba kanisa, tamani sana vile utaguza na uwe unaguzaguza roho ya Mungu sana. Na ngaomba mpendwa, ndani ya moyo wako, tamani vile utapenya penya, uguzaguzange roho ya Mungu, ati uwe kuna kitu unaweza mwambia asikie. Ukitaka kujua rafiki yako vizuri, rafiki yako ni yule mtu unaweza ambia kitu na akusikie na afanye vile umemwambia. Na ningekuomba, Mungu si Mungu, hata kama ako mbali na hatumuoni, ni rafiki mzuri sana. Na ni rafiki unaweza weka urafiki na yeye umwambiage kitu nawe anasikia. Hihia. Bwana apewe sifa. Miaka gatia anasikianga. Isaiah 59 anasemaga masikio yangu haijazibana. I hear very well. Anasema hata masikio, macho inaona, kila kitu iko sawa. Na ndio unasikia naambia Isaia, Hezekia, nimesikia na nimeona. Nimesikia kilio chako na nimeyaona machozi yako. Machozi si kusikiwa inasikiangwa, machozi ni kuonekana inaonekana. Maombi ni kusikilizwa inasikilizangwa. Kwa hivyo Mungu akamwambia masikio yangu imesikia, macho yangu imefanya nini? Imeona. Lazima ufanye mambo ambayo Mungu atakuwa anaona. Lazima ufanye kitu macho ya Mungu itakuwa inafanya nini? Inaona. Lazima uwe na mambo Mungu atakuwa anasikiliza. Hii mambo ni ya ndani kidogo. Kuna mambo inabidi uonyeshange Mungu anaona, mengine anasikia. Anasema ninasikia, I hear, nilisikia. Kwa maana Baba Michael, kuna mambo mengine si ya kuona, inahitaji ufanye nini? Uisikie. Na kuna mambo mengine Mungu hataki kusikia, anataka aone yeye mwenyewe. Sisi wote tumeokoka. Mungu hataki aonange asikiage umeokoka, anataka aonange wewe katika kundi la wokovu, na asikiange akiwa mbinguni, asikiange mazuri, asikiange mpendo wa manukato tabia zako, asionange na asikilizange maombi ya mtakatifu. Bible inasemanga wakati mtakatifu anaomba ni kama manukato mazuri inaponukia. Kuna mambo Mungu itabidi asikie na kuna mambo Mungu anataka aonange. Kwa hivyo tuko na kazi kanisa ya kufanya juu chini, kufanya mambo Mungu anaweza ona, kufanyanga mambo Mungu anaweza sikia. Sade tuliambiwa Mungu kuna kahistoria kila mtu anajua. Sijui kama unakumbuka. Ndiposa Mungu aanze kutimiza covenant zingine na mimi na wewe. Kuna kahistoria yako mahali mumetoka naye. Hata ukiandikwa kampuni hawaandikagi mtu hivi hivi, kuna CV yako wanaangalianga. Saa hii ukienda banki kukopa pesa wanatakaga statement kwanza. Hata sasa wanaitisha za M-Pesa. Bwana apewe sifa. Na kama ulikuwa wa banki ingine wanakwambia tunataka statement ya hiyo nini bank, kwa maana wanataka kujua ka historia yako. Bwana apewe sifa. Even God kuna mambo anataka si kumwambiaga asikie mwenyewe na aonage yeye mwenyewe. Martin si waambianga watu mimi ni mtakatifu. Mungu hataki mambo ingine ya kusikia, ni aone kwanza hiyo nini utakatifu. We ni aone nini? Mtu akae kiti yake. Ni Mungu aone utakatifu. Mwalimu wa Sunday school kuja nikupe kazi, nimuite. Haya, torokeni hapo mmoja. Anakuja, anakuja. Yeah, praise the name of the Lord. Kuna mambo Mungu anataka kusikia na aone. Kama sio hivyo, kuna mambo Mungu hatajibu yetu. Bible imesemaje? Hezekia akaambiwa, mzee unakufa leo, jipange, kama uko na mke na familia na mashamba, jigawe, ujionyeshane vizuri, uenende. But ukisoma verse 2, Bible inasema Hezekia kuletewa message, Isaia yeye amemaliza story na ameenda. Yeye mwenyewe aligeuka kwenye ukuta wa nyumba yake. Akajua yule amepeana ujumbe, mimi si mgeni na yeye, ananijua na anasikianga about me. Ningeomba kanisa usiwe mgeni mbele za Mungu. Bwana apewe sifa. Ndugakorwo wi mgeni, usiwe mgeni. Na ndio nimekuambia fanya mambo atakayokuwa anaona na kusikia, ndio asiwe mgeni kwako. Unajua kuna mtu ambaye haustahili uelezewe kwake sana, anasema ni huyo hii ni Gige yule anauzanga vitu, huyo ni wacha, usiniambie mambo yake, I know, namjua huyo. Kuna mambo Mungu anataka usiwe mgeni kwake. Ati ukitajwa tu failo yako iko tayari, hata maybe Mungu alikuwa nayo jana. Ukianza tu kuomba, malaika wanasema huyo ni nani? Huyo ni nani? Huyo lazima masaa fulani ya kujange. Buuliza jirani yako wewe kama kuna masaa malaika wanakujua. Ndio wikaine kuna dakika Mungu, roho wa Mungu ama malaika wanajuanga lazima ufanye nini? Hebu salimia mtu umwambie wewe ni wa ufalme wa Mungu, ni masaa gani unajulikananga huko? Wakati Elijah alikuwa anang'eng'ana na manabii wa Baali, praise the name of the Lord, yeye alikuwa anajua masaa ya 6. Amen. Hiyo ndiyo masaa anatoaga ibada zake na anajulikana, na wanajua 6 ikianza Elijah wakimkosa, Bwana apewe sifa, lazima kuwe kuna kitu ingine. Na ni vizuri sana utamani uko na 24 hours. Bwana apewe sifa. Tamani mbingu ijuange kuna madakika yako, hata kama ni 5, hata kama ni dakika 10, hata kusoma Bible, malaika wajue kuna dakika dan tunajuanga saa 10 na dakika kidogo, siku moja lazima aguzaguze Biblia. Tuacheni tu kukaa hivi bwana. Hii kingdom ni ya ajabu sana. Hamuonagi hata wanasiasa hawakaagi sana, lazima aoge ama atukanane ndio bado ajulikane yuko. Ya Hezekia hakuwa mgeni na Mungu. Unajua kwa nini hakuwa mgeni? Angeambia Isaia usiende. Ati nani amesema? Huyu niombe. Aliacha aende, anajua huyo umenitumia, ametumana, mimi si mgeni na yeye. Aligeuka tu kwa ukuta wa nyumba. Hebu nikuulize wewe, nabii akikuletea ujumbe kama huo na usikia anakuambia ni leo, si ati ni Monday, leo, unaweza ruhusu aende? Na uitikiria biathi? Aya, asha mundu, asha, hapana. Huwezi enda. But Hezekia alikuwa na uzito sana na alikuwa na confidence ya kwamba huyu ametumana, ninamjua, tunajuana, kuna katika akaunti yake kuna vitu zangu ziko pale. Praise the name of the Lord. Kanisa, ningekuomba tamani uwe na confidence na Mungu kama Hezekia. Ati unaachilia tu aende, unajua utajipeleka mwenyewe. Ucio nĩ thiaga gwake, huyo kwake ninafanyanga nini? Ninaendanga. Verse 2 inasemaje? Ati aligeuka. Hebu niwekee hiyo verse 2 George. Isaiah 38 verse 2. Hebu ona vile alivyofanya ama vile alivyoambia Mungu wake na akafanya hivi vile alifanya. Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake wapi? Ukutani. Si ati ni kwingine ama achukue simu apigie mhubiri. Na ndio nimekwambia utamani sana uigiane na Mungu sana. Kuna tumambo ambayo si pastor anahitajika aje muigie kwa Mungu na yeye. Unielewe hii? Ni wewe mwenyewe. Kuna mambo Mungu anataka Baba Mary, unaweza jiingiza kwa Mungu mwenye. Si ati ni mtu akuje akufanye nini? Akupeleke. Na ndio unaona verse 2. We, rudisha kwanza tu.
Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza ukutani, akamuomba nani? Hiyo ya ukuta ndio nilikuwa nataka. Ukutani. Ukutani ni kusema no other business. Ukiona mtu ameomba anaangalia ukuta, hataki kuangalia mambo mengine, inafanya nini? Ni kucommunicate na Mungu wake peke yake. Najua kujipeleka huko. Ninawaomba kanisa tuwe watu ambao tutapenya penya kwa Mungu. Si lazima utumikiwe na manabii, si lazima uprofesaiwe ndio mambo iendelee. Kama mwaka ikianza, washirika wengi tunakuanga tumekaa hivi, unaonanga ndege tunyoni, tunakuanga tunangojea wahubiri wanasemaje kuhusu nini mwaka. Si watabiri, si watabiri. Mimi hii kanisa natakaga tumachue. Si lazima utabiriwe ndivyo uprospae. Sio lazima nabii akufanyie mambo ndio ufanye nini. Ndio kuomba tutaomba, kushiriki tutashiriki, lakini upenya penye. Hata mhubiri akiongea kitu, yeye tu anatumia 2% na 80% wewe umejisaidia. Bwana apewe sifa. Unajua ninakwambia hivyo kwa nini? Hezekia aligeuza ukuta, aligeuka ukutani mwake akafanya nini? Anajipeleka pale direct. Yeah. Verse 3, baada ya kuomba, sikia, hakuna hata nabii amehusika hapa. Verse 3 inasema akasema, e Bwana kumbuka haya. Yeah. Na ndio tumesikia Mungu, kuna mambo inabidi asikie, kuna mambo anastahili kuona. Akasema Bwana kumbuka haya. Sasa kukumbuka ni akaweze kuona. Amen. Na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika ukweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Baadaye Hezekia akalia sana. Ukienda mbele za Mungu usianzange na kilio. Unaona kilio inakujia wapi? Eh? Mama Maina Ireri, kilio inakujia wapi? Bwana asifiwe. Chairman, kilio inakuja saa ngapi? Mwisho wa mane. Hebu salimia jirani umwambie wachanga kwenda kwa Mungu na machozi mingi. Machozi haitakusaidia. Oh, guy, why? No, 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 no. Mungu hataki hiyo mupayuko. Eh? Na si machozi inaguzanga Mungu. Eh? Sio machozi inaguzaga Mungu. Unaona ile kitu inaguza Mungu ni nini? Kwanza anamwambia ufanye nini? Hebu angalia hii neno. Kumbuka. Anaambia Mungu wewe kumbuka. Unajifanya hauoni, kumbuka. Kisikia mtu anakuambia kumbuka ni kwa kuambia unajifanya resiri wetu watoto araririkana. Wewe haukumbuki mwezi wa 6 kuna mahali nilikupeleka. Anaambia Mungu just remember. Bwana apewe sifa. Hata si Mungu anamwambia, ni yeye anamwambia kumbuka. Anamwambia kumbuka haya. Haya ni kumaanisha there is something touchable. Bwana apewe sifa. Kuna kitu ambayo ni kama kitu inaweza shika. Ni kama substance. Praise the name of the Lord. Something touchable haya. Kwa hivyo kwako mimi si mgeni na kuna haya. Praise the name of the Lord. Kumbuka haya na kusihi. Hapo ananyenyekea na kuomba ukumbuke, lakini hakumwambia na kusihi. Amemwambia kwanza kumbuka. Hakuna kitu inakuanga na nguvu kama ukiwa na kitu evidence. Bwana apewe sifa. Ndio unaona hata yeye haseme kwanza na kusihi. Anasema aje? Kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli, moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Sasa baada ya hayo naezalia sasa. Kwa maana si machozi inasaidiaga mtu mbele za Mungu.
Ni mambo yale Mungu anaona na anasikia kukuhusu. Na kutoka leo naomba machozi yako iwe machache. Uwe na mambo ya kusimamishanga mbele za nani? Za Mungu. Hata kama hauliangi, wachana na machozi. Bwana apewe sifa. Ng'eng'ana kwanza na nini? Kumbuka haya. Machozi baadaye, but many of us tunakibishanga machozi. Na maybe unalia na ni ile shida. Unajua kuna watu tunalianga lakini si Mungu unapenda, ni ile hali imekusukuma. Amen. Mumesubuana na mtu, kuna kadeni, kuna karoni ya mtu amekutusi leo na ulikuwa unakuja kanisa. Sasa ukiambia watu jipelekeni za mbele za Bwana, unasikia mtu amelia. Na maybe ni landlord alikudunga neno asubuhi. Nakuuliza, na hii kanisa mnaoendaga na vile unaobaga, mnaobaga Mungu gani? We mwizi, unaniiba pesa yangu ya nyumba. Sasa huku ukipewa nafasi ya kujipeleka mbele za nani? Kilio. Sisi tunafikiria ni roho mwingi. Baba, kumbuka vile nimetukanwa, hata wameniambia hii makanisa tunaendanga. Hoi baba, baba, oe. Uchunge sana ukilia, ujue kama unalia for your own advantage ama ni nini unamimina mbele za Bwana. Na unasikia mbele za Mungu kilio ndio inamalizianga. Koguo Ngai ti maithori, Ngai nderete gũtinda mũndũ ũrerĩrithia ovyo. Hebu sikiliza, Mungu hapendi machozi ya ovyo ovyo kila saa. Ya, Mungu anataka kwanza kitu ambacho kusikia, kitu aone na asikie. Baadaye sasa aongeza nini? Ongezea machozi sasa. Na hiyo iko na key. Bwana apewe sifa. Ati kwanza afanye nini? Aone na asikie. Sasa ukitaka kumweza ongezea sasa tu machozi. Hiyo umemuweza. Na dukanatwale, usipeleke mbele za Mungu machozi kwa kwanza. Hiyo atagojea ulie, siku ile utamaliza kulia, utaambiwa sasa sema. Sijui kama umeshawahi kwenda kwa mtu alikuwa anataka kukuambia kitu anaanza kulia. Unamwambianga aje? Unamwambianga aje? Ithoma wamere, unaweza ambia mtu aje? Amekuja kwako na alikuwa anataka kuongea naye ameanza kulia. Utamwambiaje? Unajua hata hiyo machozi haiwezi kukuguza. Maana hata haujui. You don't know. Yep. Sasa Hezekia verse number 4. Bible inasema ya kwamba, weka number 4 George. Number 4 inasema ya kwamba baada ya Mungu kusikia ati neno la Bwana likamwendea Isaiah verse 5. Sasa Mungu amesikia na amesikia. Hebu sikia verse number 5. Enenda ukamwambia Hezekia, Bwana wa Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimesikia nini? Nimesikia maombi na nimefanya nini? Nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka. Unasikia hata Mungu machozi si ndio ana, machozi ndio anamalizia nayo. Lakini kile anaanza mimi nimeyasikia maombi. Na aliomba nini? Aliambia Mungu kumbuka haya na haya na haya na haya. Hiyo ndio Mungu ako na haja nayo. Na mwisho anasema na machozi yako. So it means ya kwamba kuna machozi Mungu hawezi ona. Na ujihadhari sana kulianga machozi ambayo Mungu hatafanya nini? Ni kama vile nimekwambia mtu akuje kwako, hii sijui niko maybe ni sina ya chakula ya watoto, ameanza kulia, ameanza kulia. Unajua hiyo machozi Mwangi hawezi yaona. Maana hata haujui analia, analia nini? Lakini akikwambia, hata unasikianga mtu anasema, aliongea mpaka aliniguza. Praise the name of the Lord. Wacha kupelekeanga Mungu machozi kwanza. Tamani uwe na mambo ambayo ya kumuguza, ya kusikia, inavujavujanga roho yake mpaka anasikia kabisa roho yake imeisha. Na ndio unaona hata Ayubu sio kilio ilimsaidia. Mambo yale aliyoyafanya Yaliguza Mungu mpaka mwishowe akasema, Baba, nimeyaona, hakuna mtu anaweza zuilia makusudio yako. Ninawaomba kanisa, by the grace of the Lord, naomba tupenya penye kwa Mungu sana, tuingie ingie kwa Mungu sana, kwa maana kuna mambo anataka ikuteteange, si machozi anataka sana, kuna mambo ambayo anataka ikuteteange. Mungu amesema siku ya leo machozi imalizie, lakini urafiki wako na yeye utangulie, na mambo ya kukusaidia itangulie. Bwana apewe sifa. Verse number 6 ukisoma inasema ya kwamba Mungu akamwambia, basi nitakuongezea miaka hapo 35, alafu 36 inasema na nitakuokoa na mkono wewe na mfalme wa nani? Wa Ashuru, nami nitalinda mji huu. Hiyo ni covenant ambayo Mungu amewekea Hezekia. Nitakuongezea 15 years, nitakuokoa wewe na mji huu. Kwa hivyo unajua ni mfalme. Kisikia mtu ameambiwa kama rais nitakuokoa na mji huu, ni kusema wale unatawala wote nimefanya nini? Nitawalinda. Ni kama mtu akusema nitakuokoa na nyumba yako, watoto wako hawaachwi. Praise the name of the Lord. So Mungu ameashua huyu mtu wake ambaye nitakuongezea years. Kwa hivyo miaka yako si ya wasiwasi, ni miaka iko well protected. Na protection inashikilianga mambo mengi sana. Hata afadhali Mungu akunyime vitu zingine na akwambie nitakulinda. We, ukisikia umeahidiwa ulinzi, hata vitu zingine wachana na ulinzi, umebeba kila kitu. Mungu hawezi kukulinda na unyang'anywe na mikora. Mungu hawezi kukulinda premature death ikuweze. Mungu hawezi kukulinda ulale njaa. Mungu hawezi kukulinda mikora ikushike ngeta. Mungu hawezi kukulinda uchotwe na maroni. Mungu hawezi kukulinda shetani akitaka damu uje ukunywe damu usiku. Bwana apewe sifa. Nothing good kama protection. Kwanza hiyo divine. Mungu amwambie nitakulinda wewe na mji huu. Wewe na mji. Unaona hapa kuna wewe. Wewe kwanza ni wewe binafsi na mji huu. Praise the name of the Lord. Na ndio mpendo Mungu akamwashua I will do so maishani mwako. Na akamhakikishia nitakuwa pamoja na wewe. Ningewaomba watu wa Mungu tukaeni vizuri na Mungu. Mungu kuna mambo anataka kufanya maishani mwako. Mungu kuna ulinzi anataka kukupea. Nimekwambia hata usiobage vitu nyingi, ulinzi. Ukilindwa hakuna mambo ambayo inahitaji pesa itakuaibisha. Mungu atafanya. Praise the name of the Lord. Hizo ni zile ahadi Mungu ametuahidia. Umeahidiwa hata hii mwaka unaona Mungu ametupatia. Hizi ndizo ahadi zile ametupatia. Hii ni kama ile tuliambiwa God with. Hii ni God with us. Nitakuongezea miaka na nikuli. Hiyo ni kumaanishaje? God with me, God with you, God with your children. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Na baada ya hayo, wewe nawe ile kitu unastahili kufanya, tembea katika njia za Bwana. Wachana na tabia mbaya. Na Mungu akamaliza story, kifo ameondoa na akaponya huyu mzee. Na shida ya mzee ikafanya nini? Ikaisha. Sasa ni agonge miaka ingine 10 na ngapi? Ni ahadi za Mungu na protection juu yake. Hiyo ni raha tupu, miaka 15 ya raha. Na ahadi za Mungu hazivujikangi. Sikilizeni mtasikia, ahadi ya Bwana haivujiki milele. Ahadi ya Bwana haivujiki milele. Ni ahadi ya Bwana haivujiki milele. Ahadi Mungu akikuahidia 100 kwa 100, hiyo iko sawa. Turuke 39 nikuonyeshe sasa. 38 ilikuwa ni nzuri na ni ya kicheko, na Mungu mwenyewe ametoa unabii mzuri sana kwa nani? Kwa Hezekia. Na ni Mungu anautoa unabii direct kwa Hezekia, anamwambia Nafanya hivi na hivi. Hebu sikia 39. Sikia 39 uone vile tuna mess. Sikia 39 uone vile tunajitoanga kwenye mipango mizuri sana Mungu ambaye ametuandalia. 39 inasemaje verse number 1? Wakati huo Merodaki Baradani mwana wa Baradani mfalme wa Babeli alipeleka barua na zawadi kwa Hezekia, kwa maana amepata habari kwamba amekuwa hawezi na kwamba amefanya nini. Kuna mfalme ambaye alikuwa anaitwa Merodaki. Alikuwa ni mfalme wa Babeli. Babeli na upande wa Mungu hawakuwa pamoja. Babeli na Mungu wa ukweli hawapelekani. Nataka ushike vizuri sasa hapa. Ameongezewa nini? Na sasa Mungu amemwachilia. Ni kama vile tumebarikiwa na mwaka na tumeomba, alafu Mungu anakuachilia, anakuachilia. Sasa huyo ameongezwa mwaka 5, 15 na ameachiliwa na unabii na kakitu package yake akapewa vizuri sana. Sasa ile kitu alikuwa afanye ni yatunze na akae vile Mungu anataka. But Hezekia, kuna mfalme anaitwa Merodaki. Akasikia Hezekia mfalme wa Juda alikuwa mgonjwa, lakini amefanya nini? Amepona. Na juu amepona, na hawa watu ninawatafutanga, nitajifanya ni kama rabirabi, ninaenda kufanya nini? Ninapeleka rabirabi zangu, nimwambie pole mfalme mwenza. Sema mfalme mwenza. Anajifanya ni mfalme mwenzake, anaenda kuambia pole. Na sio vibaya kwenda kuambiwa pole, but ni vizuri ujue hii pole ni nani anafanya nini, anayeileta na anaileta na nia gani. Unajua kuna mtu ambaye hamshirikiani na hamuelewani, umuone kwako lazima ujiulize why. Na ningewaomba kanisa uwe na roho ya discernment, uachange kuingia box zote ovyo ovyo. Kitambo, hebu niangalieni na macho. Hebu inua mikono yako mbili kidogo juu hivi. Mbili, mbili, mbili tu kidogo. Ya. Weka mikono chini. Ningetamani sana katika maisha yako, ukiona mtu amekuapproach, kitu cha kwanza usikimbie kuaccept kile anachokuambia. Taka kwanza kujua nia yake ni nini. Ni watu wangapi hapa umeshawahi koniwa pesa? Tuko wanadamu, si uinue tu mkono. Nginya we mwangine niguo mukiria. Tumeshawahi koniwa. Unajua shida ile ulifanya? Ulipo kama ni simu ama ni nini, jambo la kwanza ulipe attention kwa huyo mtu kwanza. Ukajisahau wewe ni nani, vitu ni zako, lakini ukabeba akili za huyu mtu yako ukaweka kando. Mbeca ciaku ukiaga maana yacio. Kutoka leo jua maana ya pesa zako, ujue umaana wako. Mtu awache kukuchukua akili zako dakika moja. Mtu awache, na nimekuambia hata sisi wahubiri. Kwa nini unasikia ati mtu alienda kwa pastor, kwa nabii, amenyang'anywa, TV zikaenda? Maana unafika mahali unajiona wewe ni useless. Unafungulia mtu akili, moyo. Ni vizuri hata ukiambia, na hata hapa kanisani ninakwambiaga, hata nikikuhubiria usinipokeange kwanza sana. Sasa nipime. Jibaikishiage ka point yako Martin ya kufanya nini? Ya kujisave. Nimaligo ndamwira. Baba Michael, ukikutana na mtu aanze kukuambia pilipili, umfungulie moyo nini? Quarter. 3/4 ni yako ya defense. Bwana apewe sifa. Na ndio unaona watu wengi wanakoniwa, wanaibiwa, kwa maana mtu amekuja huko na bagabaga zake, da, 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 maneno, na watu wanakuanga na maneno milioni 1. Hakupeangi nini? Hakupeangi nafasi ya kufikiria. Ni kama watu wanapiganga simu, habari yako hii, oh, inaonekana hii line yako ya Equity Umekaa sana bila kuiweka nini? Mtu anakuletea maneno mingi uko mahali nini nini nini, na hawakwambiangi kwanza ate finya finya, anakwambianga hii laini sijui nini, kwanza ana capture akili zako. Na wewe unafurahi, maybe ulikuwa umekaa kaa bila kupigiwa na mtu. Njoo kuna mtu anapigiwa kwa simu ana hello, ya ni nani? Na boy mutike kuna simu ninapigiwa. We. Bwana apewe sifa. Mtu either ni simu, either ni mtu amekamatwa barabarani, either umekutana na shosho ama gukana hapa juu. Pay attention. But kwanza umfungulie kakuota ya maidi zako. Bwana apewe sifa. Mfungulie akili dogo sana. Hata mtu akikuja akwambie mimi ni nabii. Kuna watu wengi hata tumenyang'anywa na wahubiri. Amen. Anakwambia mimi ni nabii na Mungu ameniongelesha usiku. Oh, na anaanza kulia. Na anasema linai. Basa igo iga linai ribashaika. Nayo kabia maithori. Hata shetani kulibasaika anajua we. Hata shetani kulibasaika anafanya nini? Anajua. Mtu asikudanganye na linai. Mtu asikudanganye na ribashika. Praise the name of the Lord. Mwambie ni sawa, goja riba, na umuulize ribashika ni nini? Umuulize na hiyo umesema ni nini? Bwana apewe sifa. Juu Merodaki amekuja anaambia mzee pole. Alafu anajua hao watu hatuelewanangi. Hawa si marafiki zetu. Hawa ni maadui wa Mungu. Hawa ni wale Mungu alisema tusioe kwao, tusifanye mambo yoyote na lakini amekuja kama Msamaria mwema. Be very careful. Be very careful. Hata mtu akikuja na noti ya ngiri, acha kukimbia compare, angalia kama ni fake kwanza. Unajua kuna mtu anaweza kuja akununulie vitu za 700 akugonge ngiri, wewe kitambo ufikirie ni fake. Mundu ni aniokoera na guo gekuhingite. Bwana, na alikuwa na zingine mzuri, akaona vile umefurahi kwanza anakudunga gani? Usitamani kuchukuliwa akili zako na mtu haraka. Na ndio mnaona watu wengi wanasemanga hekima haianzi. Ati ũgĩ ndwĩkaga atĩa? Nĩ wambagio ũngĩenda wambie. Mũngai atagĩtũmbĩte na ũrimũ, gũtirĩ mũndũ ombĩtwo na ũrimũ mbere. Hakuna mtu aliwekwa ujinga kwanza. Ni sisi hatufikiriangi kwa kwanza. Merodaki ametumia ujanja mwingine mkali sana. Akajua nimejaribu kuingia Israeli imeshindikana. Lakini juu huu mzee aligojeka na amepona, nitaenda nimejifanya nimeenda kumwambia pole zangu. Bible inasema alienda akaingia. Hezekia akafanya nini? Kwanza Bible verse gani? Verse 2, ati Hezekia akafurahia. Unafurahia ujinga. Unafurahia kitu ambacho hauelewi. Uangalie sana ukifurahi ujifikirie kwanza, ninafurahi nini? Kuna furaha nyingine zinaletanga machozi. Na watu wengi wamebebewa akili na watu, na ni vizuri mwaka huu uchunge ni akina nani mnatembea na wao. Uchunge ni kampani ya aina ya watu wani ambao uko na wao. Hata kama ni vikundi ama nini nini, jua hawa watu tumeingiana na wao. Ni watu wa aina gani tunapelekana na wao wapi? Na usiingiange mahali tu maana watu wanaitana. Fikiria kwanza. Praise the name of the Lord. Maana watu wengi ni wazuri. Si unaona Hezekia ni material nzuri sana. Si umeona Thataiti amegeuza mpaka akili za Mungu. But ametumiliwa nini hapa? Ujanja tu na mtu amejifanya rafiki yake. Watu wengi wameingizwa kwenye mashimo marefu na mtu anayejifanya rafiki yako. Even your neighbor, ujihadhari sana. Sisemi usikae na maneiba, lakini ujuange neighbor yako utamfungulia akili mpaka wapi? Tiga kumuhinguragiria ngoro yothe agakorwo tarĩ kĩmũkebe kĩ hau thĩinĩ. Bwana apewe sifa. Kuna mtu mnaweza kutana naye dakika mbili, umejua roho yake yote.
Na kuna watu ambaye wanafungaga roho, unasemaga huyo mtu sijawahi kumuelewa mpaka leo. Yeah. Huyo mtu kumuelewa ni ngumu. Sijui kama wewe ni type kama hiyo. Pia kuikorwe open kila mahali. Secret zako zote kila mtu anajua, mpaka makanga. Ati maana tulikaa na makanga nikaanza kumpea maneno ya kwangu, na akaniambia ya kwake. Makanga muraiteithania nake ati mundu wa nduthi murateithania nake, twambire kwaria na mundu wa nduthi ndakimwira gwakwa ũrĩa kũhana sijui nini. Menyaga ni andu arĩkũ ũrera, na sisemi mtu ni ati hata neighbor mtu, hata kanisani. Hebu fungueni macho, hata kanisa ujue ni nani mko naye, ama haujui kuna mtu hata kanisani anaweza kuja na muibage naye na akukope pesa. Ndo tinda kwira mwathani agocwo, mwathani agocwo rĩngĩ. Bwana asifiwe. Na ninawaomba hata mkiwa hapa kanisani usikopakopane na pesa mtu ukuje kwa ofisi. Ati unajua mimi nilikuwa nimesema ni brother katika huko tia andũ othe ti Ngai haha. Hapa watu wote si wa nini? Si wa Mungu. Kuna watu hawajui Mungu na pesa ni nini. Amen. Hawa mama wote dada zetu si ni dada in Christ. Wapi? Bwana asifiwe. Wote si. Kwa hivyo si ati tunaiba na wewe tunasifu tunaomba. Alafu nisikie uko na tupesa nikupeleke hivi girishi ya kutwedi. Ati nilikwambia hata ninakupea made ninakula chama. Na maybe hata hana hata chama hata moja. Mnaanza kusumbuana ukikaa kanisa ameenda. Ujue ulikuja kuworship hapa au kuja kukopeshana pesa. Mraigua ndamwira. Na sisemi tusisaidiane, praise the name of God. But haunijui vizuri, you don't know about your neighbor vizuri, haujui huyu mtu vizuri, ati unajua ni sister na ameona analia, mimi nikampea elfu yangu ku. Baada ya siku tatu nne, machozi ile ulikuwa unaona inalia. Hana angali. Namuongeleza anakwambia sasa na unanikibisha. Kwani ni mimi tu niko na deni yako? Hata Kenya iko na trilioni 14. Na mbeleni hakuwa anaongea hivyo. Kwa hivyo hata kwani unafikiria ni watu wangapi wamekoniwa kwa kanisa wewe? Na mshirika mwenzako. Bwana apewe sifa. Hata mumeshawahi omba na mkashikana mikono. But haukumjua vizuri. Yeah, haukuelewa who is he or she. Praise the name of the Lord. Ndio ninasema usipende kuwa open sana, ujulikane sana, maana kuna mtego utaingizwa, amen, na hutaweza kujitoa. Na watu wengi hata believers, hata watu wengi tumeokoka, Mungu anajua yeye ni mtu mzuri sana, lakini ile mitego unawekewa na watu wanajifanya hata wao wameokoka, na mtu anajileta kwako ni kama yeye Mungu. Maana shetani alijua Hezekia umeongezewa miaka hii, sitawezana na wewe, lakini nitatumia mfalme kama wewe. Hiyo ndizo mbinu shetani anatumia. Anaweza tumia neighbor, anaweza tumia somebody. Mtu akuje, mama ate kwa maana wewe ni single, sijui mama hauna pesa, ukuta tu kimwanaume kimekuja ni kama kimzuri sana. Alafu nawe uanze kumwambia sasa kuna hata sina chakula ya watoto. Anakwambia pole, shika hii 200, alafu utanipigia simu. Sema mjinga wewe. Mjinga? Mjinga wewe. Kwani unafikiria wamama wengi wameingia box kwa nini? Hata kama uko na shida, jua ni nani unafabia hii mashida ya uga. Ati ona mwana dada acoka cukuru, anga sijui nini, sijui ninafungiwa nyumba. Jua ni nani. Ukicheza utaletewa ukimwi ile kali. Virus hii nginya ina mutangoe. Unajua kuna virus zingine kali ziko mpaka na mikia. Utaletewa vitu mbaya sana maishani mwako. Jua ni nani unafungulia hata kama uko na shida gani, hata kama unapitia janga gani, usiwe mtu wa kujiexpose kila mahali umefungua. Hata kwa watu wenu, hata ukifanya kitu, wacha kuambianga kila mtu. Kuna watu wanakiru destiny za watu. Saa ingine kuanga kama kuku. Kuku inatoaga kelele wakati mayai imefanya nini?
Nduge imeanguka. Nikuguithia guithagia na hau thutha. Bwana apewe sifa. Toanga kelele baada ya kazi yako na mambo mengine yako kuhappen. But ukifanya before, kuna watu wanaitangwa destiny killer, anaua vision zako. Haya, huyu mzee Hezekia akafurahi, akawaonyesha nyumba yake yenye vitu vyake vya thamani. Ni akena. Sasa si kuwachijia tu, ameingia kwa vitu vyake. Kuna vitu vyako haustahili uonyeshanange ovyo ovyo. Imani yako usionyeshange watu ovyo ovyo. Your secret usionyeshange watu ovyo ovyo. Hata mkipendana na mtu, kuna mambo mengine unajua hii siwezi onyesha mtu. Bwana apewe sifa. Kuri andu me piripiri nyingi muno. Unataka kununua simu mwezi wa 3, umeanza kutangaza Januari. Bwana apewe sifa. Kuna kitu unataka kununua mwezi wa 6, watu kama 100 wamejua, hata haujaanza kusave. Bwana apewe sifa. Umeanza kupayuka na kupayuka, wacha nitumie hilo jina. Unaona huyu mzee ate akaonyeshana vitu vyake vya thamani. Keep secret. Jifundishe ku keep secret. Watu wengi tunamalizwa kwa sababu ya kuwa open sana. Haunanga siri. Bwana apewe sifa. Na ukitaka kufanikiwa na kufanya mambo, kuwa mtu wa secret. Bwana apewe sifa. Ukijifichia tu pesa fulani unataka kufanya kitu, ficha kwanza. Bwana apewe sifa. Usiambie watu, kuna mtu atakuchorea na hiyo pesa utampea. Akwambia hata ninakurudishia jioni. Mama kule andu makoragwo marĩ hatari Martin. Asikie uko na ngiri 20 mahali Regina. Hoi. Hata anaachananga na wewe saa hiyo. Kesho mchana anakuja. Hey, habari sister. Bwana asifiwe. Ndaigua guthii na mbere niĩ Mwathani nĩahonoketie, nasikia kurudi nyuma, nasikia kwenda mbere. Although tumambo haikosa. Tumambo haikosangi. Unacholewa, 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 analia. Alafu mwisho anakuambia ama unaweza nishikilia. Unaona Friday. Kesho ni Monday, Friday kuna chama ya 30,000 ninakula. Bwana apewe sifa. Nawe juu hata umeona na amelia, story imeenda. Na sisemi ni vibaya kukopeshana, lakini shida ni kuwa open mpaka watu wanajua hazina yako yote, kile kitu iko. Si unaona hata vitu vyake vya thamani, fedha na dhahabu, manukato, marhamu na thamani ya thamani, nyumba yote yenye silaha zake za modokolita. Mpaka adui yako unamwambia nakuanga na bunduki 4K47 mia ngapi? Ifaro ni cigana? 600. Jeshi, risasi ndizo hizi. Angalia vitu vyote vya thamani na silaha za vita na vitu vyote vilivyoonekana katika hazina yake. Hapakuwa na kitu nyumbani mwake wala katika ufalme wake asichowaonye. Ufalme wote akaonyeshana. Ndugakorwo wĩ open uguo mundu. Bwana apewe sifa. Wachaga kuwa nini? Open sana. Na hata haujui marafiki wale ama wale watu. Wengine hata ni marafiki zako, lakini jua mambo yale unastahili kuongea. Amen. Kwa maana watu wengi wamemalizwa na watu. Destiny za watu wengi zimekuliwa na watu. Praise the name of the Lord. Watu wengi ni wazuri, but unamalizwa kwa sababu haujui kukeep secret. Si unaonanga hata wanasiasa. Mwanasiasa anasimamanga, anajitangaza. Wale wengine wanaona mishale ya kukurudishia kesho. Si kama leo ni Sunday. Wanasiasa wako kanisa. Wewe unafikiria tu wako kanisa. Lakini mwingine anangojea utaongeaje? Na mimi sasa ndio mshahara nifanye nini? Nirushe. Na ndio unakuta wanasiasa wengi wanajianika. Maana hawana nini? Secret.
Hata hajui ni wapi anatangazia hii mambo. Ndio unaona saa ingine hata wanaambiwa makanisani msiingie, maana kila mahali, kila mahali. Kuwa mtu ulio na secret mwaka huu wa 2026. Kuwa mtu wa tu secret. Kuna kakitu unataka kufanya mwezi wa tatu, ndio abetie gutwira. Wacha kutuambia. Bwana apewe sifa. Wacha kwanza ucheze michezo yako hiyo kitu hii iive. Hata afadhali tuionange ukitutoa leo ushuhuda. Lakini watu wengi tunatoanga testimony before. Wacha tujionee kitu live. Na ndio umesikia hata Mungu anatakaga kitu anaona na anasikia. Ya. Haya, verse number 3. Number 3 inasemaje? Number 3 Bible inasema, ndipo Isaia nabii akamwendea mfalme Hezekia akamwambia, watu hao walisema nini nao wametoka wapi? Kuja kwako? Hezekia akasema, wametoka katika nchi ya iliyo mbali, wakaja kwangu toka Babeli. Endelea. Na anasema vizuri sana Babeli, na anajua Babeli. Unajua kule Babylon ndio akina Sadraka walikuwa wanachomwa na nini? Na moto, mahali pambaya, mahali kwa mashetani. Ndipo akasema, wameona nini katika nyumba yako? Hezekia akajibu, wameviona vitu vyote vilivyomo nyumbani mwangu, hapana kitu katika hazina zangu nisicho. Atire kindu itamonetie nie. Mimi nakuanga open hivyo, hakuna kitu na kuwaonyesha ni sawa, but ni akina nani hawa anatangazia? Tuendelee, verse number 5 inasema hivi, number 5, ndipo Isaia akamwambia Hezekia, basi sikia neno la Bwana wa majeshi. Endelea, verse number 6, sikia Bwana wa majeshi, tazama siku zinakuja ambazo vitu vyote vilivyomo nyumbani mwako na hivyo vilivyowekwa akiba na baba zako hata leo vitachukuliwa mpaka Babeli. Hapana kitu chochote kilichosalia, kitakachosalia, anasema Bwana. Hebu sikia kwanza verse number 6. Ati vitu vyote vinafanya nini? Ndugu zinachukuliwa. Hebu niwarudishe Isaiah 38 verse 6. Aliambiwa nitakulinda na mfalme wa Ashuru na muji huu. Lakini 39 verse number 6, vitu vyote ulivyo navyo, kwa hivyo protection imeondoka, ulinzi hakuna tena. Endelea. 37, verse number 7, na baadhi ya watoto wako wakatakao toka kwako, si watoto wa wenyewe, hata wewe wale uliowazaa watachukuliwa mbali, watakuwa matoasi katika nyumba ya Babeli. Endelea. Verse number 8. Ndipo Hezekia akamwambia Isaia, neno la Bwana ulilonena ni jema. Tena akamwambia, maana itakuwa amani na kweli katika siku zangu mimi. Mzee amemea kiburi, eh? Mbeleni alikuwa ananyenyekea na kumwambia baba na kusihi, lakini sasa kwa maana amefanya mambo mabaya, hakuna kitu ya kuambia Mungu uliponiongezea miaka. Unajua aliongezewa kwa nini? Juu ya ile mambo alikuwa amefanya na hapo nyuma. Unajua ni kwa nini anaongea hivi? Juu tangu aongezwe hana mambo inaweza oneka na inaweza sikika. Mnielewe? Hebu fungueni macho sasa hapa. Unajua anaongea hivi kwa nini? Hii si lugha nzuri. Ati umeambiwa vitu zote zitachukuliwa, watu wanaenda Babylon. Ni sawa? Neno Isaia ile umesema ni sawa kwa Mungu, lakini mimi maisha yangu nitakuwa na amani. Hiyo ni pride. Lakini ni kwa nini ameongea hii lugha? Kwa sababu tangu aongezewe 15 years, ile aliongezewa ni ya yale mambo alikuwa amefanya. Sasa miaka 15 hii ameongezwa, hii ni life ingine tofauti. Tagaithia mundu mwire mane maisha mange, mwambie hii ni life ingine tofauti. Miaka 15 sasa ni grafu ingine imeanzishwa. Bwana apewe sifa. Na ni kwa sababu anaongea hivyo, verse number 8, ate ndipo Hezekia akamwambia Isaia. Sasa Hezekia ndiye anaongea, mbeleni hakuwa anaambia Isaia kitu. Harudishi pastor kitu. Wakati watu wananyenyekea wanasikianga Mungu vile anasema. Lakini mtu ameanza kiburi hata anarudishianga mhubiri. Jukana mranyitora ndauga. We Najua nimekaa na watu wengi sana kwa wokovu na nikiwa mhubiri. Wakati mtu anapelekana na Mungu ni vigumu ukuta wakibishana na nani? Na kurudishiana, ananyenyekeanga, anatulia. Lakini wacha afate nini? Na aanze tutambia. Nakuta hey, mtu ameanza kuwa kama simba. Si nimekaa na wao. Wengine nakutananga na wao huku, hata wengine wameshawahi soma hapa. Bereni hakuwa anaongea, lakini mkikutana, Pastor Mwagiri, wewe Mungu amekubariki wewe, kwanza nunua chai kwanza. Na bereni alipokuwa hapa hata hawezi ongea na heshimu. Yeah, na ndio unaona hii anaongea rude. Kwa maana anaongea rude why? Maana sasa kutoka aongezewe 15 turudi pale, hana kitu Mungu anaweza, hana kitu inaweza onekana wala kusikika. Ndio unaona sasa anaona wacha niongee nonsense. Nitaongea sasa hivyo maneno yangu initete, lakini mambo ya kusimamisha before God sasa sina. Na ndio nimekuambia hata saa hii kama kuna mtu umeshawahi fanya kazi na yeye ama kuandika, alinyenyekea kwako, lakini wacha atoke, hata anaweza kukuongelesha ushangae. Ulipokuwa unasoma ukiongelesha mwalimu kitu, lakini mkitoka mkiachana, ai niki mwalimu wewe, mwalimu saa hizi ile wakati ulikuwa unanichapa. Amiri ati ukutana na mwalimu yule mlikuwa naye akikwira ati umwire mwalimu radia tukire muthuri karende wakinjira tukome burati ututandike no. Na ndio nimekuambia hii lugha Hezekia sasa ameipa kwaria na ki na kiburi. Juu sasa mambo ya kusimamisha mbele ya Mungu hana. Mambo Mungu anaweza mwambia tazama, hana. Verse 2, tazama, kumbuka. Sasa juu hakuna, ndio unaona anaongea hivi. Na lugha kama hizi uziangalie sana. Ukiona mtu ambaye ulikuwa unaheshimu umeanza kumrudishia, kuna kakiburi kamemea ndani yako. Kuna ka pride. Vile ulikuwa unamfanyia mazuri uliacha. Sasa ni rude, unaongeresha hivi. Baba yako unamrudishia hivi. Ni kumaanisha kuna pride na kuna mambo haufanyi vizuri, so unaweza ongeresha yeye vile unataka. Sasa hapa Hezekia ni empty. Anasema ni sawa vile umekuja kusema vile Mungu amesema ni sawa, lakini time yangu mimi nitakuwa sawa. Sasa hata si Mungu ataniongezea ama unikumbuke, time yangu itakuwa sawa. Yeah. Sasa hahitaji Mungu tena, anajijustify ya kwamba he is okay. Rafiki zangu ninawaomba, Bible inasema maisha ya Hezekia iligeuka yote. Walipelekwa Babylon, wakateseka. Miaka ile 15 waliongezewa, ikawa ni kilio, ikaletea mpaka watoto kilio. Si umeona ameambiwa hata watoto wale umefanya nini? Na ningewaomba kama wazazi, angalia tabia zako sana baba, isije ikaletea watoto wako shida. Kama wewe ni mama, rora mitugo yaku muno, uangalie tabia zako ukiwa mama. Maana Hezekia ameongezewa 15 years. Si umesikia vile Mungu amemwambia mpaka watoto wale umefanya nini? Wametoka kwa miguu yako umezaa. Tafadhali huyo mzee hangeongezewa miaka. Ameletea watoto kisirani. Angalia ukiwa mzazi, usifanye your daughter or your son wateseke na ni tabia zako. Ukiwa mama, tunza njia zako, hatua zako ukaziangalie. Usitamani your daughter and sons waweze kuangamia na ni kwa sababu ya mienendo. Unafikiria leo hii ni watoto wangapi wanateseka wewe? Na mtoto ni wazazi wanafanya afanya nini? Kuna watoto wanaumang'aa zao, lakini kuna watoto unakuta ni shida ya nani? Ilitokana na baba, ilitokana na mama. Bwana apewe sifa. Na ndio unaona hii Hezekia juu amekataa Mungu, ameingiana na watu wabaya. Na ningekuomba kama unataka kusucceed katika life, katika mambo ya Mungu, Angalia ni akina nani mnatembea na wao. Company ni ya maana sana. Company, hata kule mnafanya mabiashara, company mnauzania. Kuna mtu atakuletea vitu za magendo anakuambia Nairobi tulikuja kazi. Hiyo company wachana nayo, wacha ivujike. Mwambie vitu kama hizo zifanyangi nini? Na usiongeze mambo mengi, mwambie hapana. Mwambie wewe hapana. Na usiongeze mambo mengi, mwambie hapana. Hiyo company ulete yangu vitu za milango ya nyuma, ati juu unauziwa 200 na ni za 700. Hehe we. Ile kisirani itakufuata. Praise the name of the Lord. Utakuwa unajaribu kuja kuombewa, unatoa sadaka, sijui unatiita seed, sijui unasema first fruit, sijui unaisiita sijui mavuno ya mwezi wa pili, sijui nini, sijui kupinga, sijui nini. Itakuliwa, utaleta, tutafanya kazi ya Mungu nazo hapa, lakini shida zako utaenda nazo. Kuna washirika wengi wanatoa mali, sadaka na vitu zao mnatoa na mnarudi na shida zenu. Kitambaa ya kanisa inanunuliwa, mhubiri anavaa kiatu mzuri, lakini wewe shida zako unaenda. Why? Maana kuna mambo, kuna kampani mbaya wewe ulishikana na. Unajua mimi sitajua, mwingine hatajua. Bwana apewe sifa. Ndio unasikia, angalia kampani ile uko nayo sana. Kuna hata watu mnaweza kaa nao unasikia wanasema hii mimi sipendi mambo ya wahubiri, hii makanisa. Wewe story kama hizo, mambo ya makanisa, yule anaweza jaji tu ni Mungu peke yake. Yesu alisema ngano na dhawani, akasema mtajua mtu na matunda. Sasa hata mkishida mkikaa tu wazi muongelee wahubiri, kitu cha kwanza ni moyo utavujika. Mwambie wacha tukule story za maana na Arsenal na sijui na nini, lakini mambo ya wahubiri ama kanisa, maana hiyo ni imani yako. Ukiona mtu anaanza kukuambia mambo ya makanisa na wewe umeokoka, ni wewe anataka kugonga imani yako. We nielewe, anataka kuingia hivi kwa imani yako aigonge. Unajua yeye hana shughuli, lakini wewe uko kwa hiyo imani na ndio anaanza kufanya nini? Anatamani kuingia kama Merodaki, aingie mpaka mahali imani yako imeshikilia, akuonyesha hao akina Pastor Mwangi wanakuhubiria, wachana nao, hii makanisa wachana nayo. Mimi hata naombeanga kwa nyumba na nasikia niko sawa. Na wewe kukaa umeshikwa na Merodaki. Amekuingiza box yake. Menyanere muraria nao. Jua ni akina nani mnatembea na wao. Jua ni akina nani mnakula story na wao. Hata kwa simu, social media. Ukifinya clip hapo unaangalia kitu cha kwanza. Unajua ukifollow mtu na kusikiliza vile anaongea kwa social media, kitu cha kwanza uangalie kama ni Merodaki umefungulia usikilize. We, unaona simu hizi tumebeba? Imebeba malaika wa Mungu na imebeba Merodaki. Ukifungulia tu simu ujue kama ni Merodaki ni huyu mtu alidanganya nani? Wewe unafikiria ni watu wangapi wamebadilishwa na simu? Akili zao zimebebwa. Umeshikwa na simu imekubeba. Unakuta mtu anafanya masturbation na alijifundisha kwa hiyo mamerodaki ya simu. Ukuta mwingine amekuwa lesbian na nikafikiri tu aliangalia. Mwingine ameingia gay ati sijui wanalipwa pesa ngapi. Umekuwa Merodaki, wamekuchukua. Unaangalia maphonography, Merodaki alikuingiza. Sasa huko hakuna kitu kingine. Pastor wenu anahubiri kwa YouTube, hauwezi weka hiyo. Lakini mavitu zingine fani fani za ukororoki na ushetani hata unaweka bado na unashida ukiona. Uliimbiwa huko. Watu wachomoke kule, mtu ameibiwa. Salimia mtu umwambie najua uko na smartphone. Mwambie nijue na simu njega. Mwambie najua uko na smartphone. Mwambie zile tu vitu tumekuiba huko wachana naye. Mwambie chomoka. Hao watu si wenu. Hakuna kitu wanaongeza value akili zako. Bwana apewe sifa. Mimi sikwambii upoteze smartphone yako, lakini zile vitu zinakaa kama Merodaki ni huyu mtu alidanganya nani? Hezekia. Merodaki aliyoko katika simu yako, ukimuona wewe pita, enda kwingine. Sijui kama ninaongea. Kwa Maana fellowship zingine tunaingiana nazo zinatutenganishanga na Mungu. Kukaa Hezekia walikuja wakabebwa na Merodaki wote Babylon, wakaenda kuteseka. Nafikiria ni ndio walikaa 70 miaka hii. Ndio unasikianga wa hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo nĩ mĩgwate, rĩa manyitĩte mameraga, tũinĩre nyĩmbo iria mainagĩra Ngai wanyu,
Tuinĩre mainagĩra hĩndĩ ya
mwarĩ ohore mũtũkenie.
mũtũ
Kaĩ mũtoĩ,
Ngai witũ,
kaĩ mũtoĩ, kaĩ mũtoĩ ũrĩa atariĩ.
Ngai ũrĩa atariĩ Ngai witũ, nyĩmbo cia
Cia Ngai witũ twaciona rĩrĩ muoyo, tate kũmũinĩra twĩ ngombo.
nĩ rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ
Endelea.
nyĩmbo cia Ngai
Mbo cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona majino mbere yake,
mbere yake tũgĩkũ
ngũyagĩra tũkĩmenya tũrĩ ohore, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Kaĩ mũtoĩ, kaĩ mũtoĩ
Ngai
Ngai witũ, kaĩ mũtoĩ ũrĩa atariĩ. Nyĩmbo cia Ngai witũ twacinana rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra.
rĩrĩ muoyo twahota twĩ ngombo.
Kifungo hiyo ingine.
Nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga nĩ ũira arĩa matũnyũrũragia mamenye
Matũnyũrũragia mamenye
wothe mũrũ wa mũndũ ohorete
mũrũ wa mũndũ ahorete nĩ muohore, na ũkai rĩa ũkombo.
tũtirĩ aigai rĩa ũkombo.
Kaĩ mũtoĩ, kaĩ mũtoĩ
Kaĩ mũto Ngai witũ,
mũtimũĩ ma, kaĩ mũtoĩ ũrĩa atariĩ. Nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra.
nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo.
Imeisha. Sasa huyo mzee alifanya watu hawa wakateseke miaka ngapi? Kwa hivyo yake maybe 15 ilipoisha, sijui kama iliisha. 15 yake kuisha na mashida, aliacha watu wengine 70 minus 15 55. Nyinyi ingine 55 mudo eke atia moyo wake, mimi yangu nimemaliza, nimefanya nini? Watoto wangu hiyo ingine 55 muendelee na kuteseka. Sasa waliharibiwa. Matoasi ni mwanaume aende aharibiwe, apikiange tu wafarume huko kwa nyumba. Bwana pewe sifa. Ufarume haukumrudia. 55 muteseke, mimi nimekufa nimkiendanga. Ningewaomba kanisa, usitamani ahadi zile Mungu amekuahidia ugeuze. Na unageuza na tabia na mienendo ulio nayo. Ngai nĩakwĩrĩire maũndũ maingĩ. Mungu ametuahidia. Angalia ahadi za Mungu, usije ukafanya nini? Ukazigeuza. Kaa kwa Mungu, tulia, usipende raha, tulia, wacha anasa, wacha hiyo furaha ya dakika kidogo, maana itakuletea machozi. Isaia 38 ilikuwa ni Isaia ya ahadi. Hezekia ameahidi, ameahidiwa na mambo mazuri, nitakuongezea na nitakulinda, lakini yakaharibu fellowship yake na Mungu. Baada Ya ahadi kuligeuka kukawa utumwa, miaka 70 ya utumwa, miaka ya machozi, hata watoto wako, ufalme wote ukaenda. Ningewaomba kanisa, usitamani kile Mungu amekuahidia wewe uharibu na mikono yako mwenyewe. Mungu ana mipango mizuri na wewe. Hii mwaka ninasikia kuna neema kubwa sana, Mungu anatembea pamoja nasi. Naomba Isaiah 38 ifanye kazi kwetu, lakini usiruhusu Isaiah 39 ifanye kazi kwako, maana Isaiah 39 ni Hezekia mwenyewe ameisababisha. Hezekia ni yeye amefanya nini? Ameisababisha Isaiah 39. Naomba Isaiah 38 kuongezewa na kubarikiwa na kulindwa iwe ndio portion yetu, na uzuilie milango yote, funga milango yote, usikubali Isaiah 39 ifanywe maishani mwako, maana hiyo ni mtu mwenyewe anaileta. Iria mundu mwire hiyo ni urerehera. Mwambie Isaiah 39 ni yako mwenyewe. Ya Mungu ilikuwa 30, 38, 39 ni yako. Twenda kuharagania shauri. Si tumepewa miaka na Mungu, si mtu adiru na yake. Kitaka kukaa Isaiah 38, kisikia kuchezea 39, kila mtu atauchukua
Ewe, na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele ya Mungu, siku hiyo inakuja.
Baba, kwa jina la Yesu, tumesikia neno lako limejaa uzima. Umetuongeresha kwa maana unatupenda. Baba, umetuambia kuhusu Isaiah 38 na 39. Wewe uko katika Isaiah 39 8 pamoja na mwanadamu umsaidie, lakini mwanadamu mwenyewe ameharibu mipango ile ulikuwa umepanga yote. Uliandaa shamba la Edeni mwanadamu akae na amani wakiwa na mkewe Hawa, lakini Baba wakaharibu mipango ile yote ulikuwa umepanga. Baba, naomba utusamehe na utuhurumie. Mtu yeyote ametoka kwa njia zako na amesikia neno hili, mtu yeyote amejiwekelea marafiki wanafanya uovu na wao kisiri na amesikia neno hili, Baba, anaposikia na kukutii, naomba miujiza mikubwa ikamtendekee. Baba, usituadhibu, usituachilie kwa maadui zetu mwaka huu, maana tuta maintain Isaiah 38. Mahali kuna mambo tutafanya, utaona na utasikia. Baba, mpaka useme umesikia maombi yetu. Ni asante kwa maana uaminifu wako hauna mwisho. Wazee wa mama, vijana hawa wote ni kazi yako. Bariki kila mtu, sifa na utukufu ni zako. Hata wale wanatusikiliza wakiwa kwa mitambo, Mungu wa majeshi wabariki. Tendea mtu kitu, fanyia mtu mazuri, kila mtu akawache njia zake mbaya. Umetuambia, umetupea mwaka mzuri sana, labda mtu ajiharibie mwenyewe. Umetuambia umeongezea Isaia miaka Hezekia na ulinzi, amejiharibia mwenyewe. Baba, umetuambia tuache kuharibu ahadi zile umetuwekea na mikono yetu. Umetuambia tuache kuharibu mambo yale umetuwekea. Ulipangia Israeli waende Canaan na ukapiga Farao sana, lakini walijiharibia wenyewe, hawakufika katika mji ule isipokuwa wachache tu. Baba, nimebariki mtu, kamtende mazuri. Hayo mafundisho wacha iwe na nguvu na ikamsaidie maisha ya leo na maisha ya kesho. Baba, huu mwaka hatujui vile uko mbele, na diposa Bwana umetuambia kuna Merodaki, umetuambia Merodaki Baradani amejiandaa kuja na ujaja wote. Baba, ninaomba rehema na huruma zako, kila ujaja na ujeuri utakayotayarishwa mbele zetu ukakose na ukaishiwe na nguvu, na mapenzi yako Bwana ikaweze kufanya kazi maishani mwetu. You are the Lord and there is none like you. In Jesus' mighty name, Father, we pray, we do believe. Amen. Mungu awabariki na awatendee matendo ambayo ni mazuri kwa jina la Yesu. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Kwa sababu ni baba mwema. Si umebarikiwa? Hiyo misingi iko sawa sasa, hata ukiachiliwa tuonane mwezi wa 7 na huko labda ujipoteze. Isaya 38 ni ya Mungu na mwanadamu mazuri. Isaya 39 Mungu ameletewa yake na mwanadamu. Bwana atuhurumie sana. Ya, simubarikiwe na mtendewe mazuri, na amani ya Kristo itoshe kila mtu. Baraka za Mungu ambazo haziongezangi kilio ziwe juu ya maisha yetu. Usijipoteze, usijipoteze. Wewe ni mtu wa maana sana. Wewe ni mtu wa maana sana sana sana. Na ukikaa vizuri, Mungu atabariki wewe na atalinda wewe kwa sababu ya uaminifu wa Bwana siku zote, kwa maana Mungu atakuwa mwaminifu. Mimi sina la ziada, labda uko hujaokoka ungependa kusurrender your life to Jesus. Watu wakae kwa Yesu. Kwa Yesu ndio mambo yote imetulia. Bwana asifiwe. Ya, watu waokoke na wakae kwa Yesu, na wale wameokoka waingie in deep. Amen. Waingie in deep, na utaona vile Mungu atafanya mambo mazuri, ni kwa sababu Bwana ni mwema. Sunday niliwaambia tutakuwa na ibada ya kuweka mwaka wazi mbele za Bwana, na Sunday tutakuwa na ibada ya kukomadi mwaka. Tuko na nguvu juu ya mwaka. Bwana apewe sifa. Na unielewe vile nasema, kuna nguvu kwako juu ya nini? Juu ya mwaka. Na kila mwaka kuna kitu inakuaga imebebea mtu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Na si tuko na Mungu. Hii mwaka ninajua kuna mambo imetubebea. Tutaicommand by the grace of the Lord. Bwana apewe sifa. By the grace of the Lord. Ndio nilikuambia ukiwa kuna bahasha watu walichukua, ukiwa na offering yako utatoa. Usimamie kila mwezi kulingana na uwezo wako. Hata ukifika mwezi wa 3 unauambia wewe hata nilitoa sadaka kwa sababu yako. Utakuta unaufyeka na kila kitu kimeamuliwa mwezi huo, kama ni kibaya kinarudi chini ya miguu yetu.
Spirit of God, fall fresh on.